Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye chapter ya 23. Kuna mambo mengi ambayo tuliyaona kwenye chapter ya 22. Na nafikiri mara ya mwisho tuliweza kuona namna ambavyo Han Yuan Bin akijaribu kujitetea mbele ya bosi wake ambaye sasa ni Mr. Zhao. Yule ni bosi wake kwa upande wa idara tu ambayo yeye anaifanyia kazi. Kwa hiyo ni msaidizi wa Mr. Zhao, yule jamaa ambaye sasa ndio mkurugenzi wa masuala ya masoko pamoja na mauzo.
想在你世界里刻下
Mara ya mwisho maswali aliyoulizwa ni kwamba bwana, mbona huonekane ofisini, tatizo nini?
才能被
Na kijana akajitetea akasema, mimi nimekuwa kidogo muda mrefu sikufanya hii kazi, nimelazimika kidogo kupata kubadilisha hali ya hewa, ndio maana hukuniona ofisini.
就在
Lakini basi leo inaonekana kabisa Mr. Zhao anacho kitu anataka kumwambia kijana. Maana yake mara ya mwisho tulimuona Mr. Zhao akiwa pamoja na Mr. Song walipoenda katika ule uwanja wa golf. Pana mengi sana ambayo waliweza kuyazungumza. Na moja kati ya mambo ambayo basi Mr. Zhao aliyatoa kama ripoti kwa Mr. Song ni kuhusiana na huyo kijana mgeni katika idara yake ambaye basi kijana anaitwa Han Yuan Bin. Haya, karibu sana, tuendelee basi kutoka tulikoishia. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer.
不好意思啊，赵总，我最近工作状态的确不太好。
是因为马总的绯闻吧？其实啊，年轻人容易被感情左右。
Sasa Mr. Zhao anamwambia, unajua nini vijana bwana, mara nyingi mnabadilika badilika sana. Badala wewe uweke akili yako katika kazi, unaanza kufikiria vitu vingine.
我懂。
Sasa leo Han Yuan Bin alitaka kujieleza, lakini sasa jamaa bosi wake anamwambia hebu tulia, mimi ni tayari naelewa kila kitu.
这 么重要的时刻，
Wewe unadhani labda pengine Miss Ma yeye atakuwa anasumbuliwa na kitu gani? Unajua kama hapa hotelini tayari kuna uvumi kuhusiana na mahusiano ambayo ako nayo yeye na mfanyikazi wake.
误会。
Sasa unajua Han Yuan Bin ni mtu ambaye amekuwa katika mahusiano na Kai kwa muda mrefu sana, anamfahamu vizuri.
我在银
Hata likija jambo ambalo basi atasingiziwa, yeye atakuwa upande wa Kai tu.
我们的
Ndio sasa Mr. Zhao anasema pengine wewe unadhani kuwa hayo ni mambo ya uvumi,
啊，
lakini mimi sidhani kama ni uvumi.
我们有责任做危机公关呀，毕竟公关部。
Kijana anamwambia sasa jukumu letu sisi kama idara hii ambayo basi inabeba masuala yote ya mauzo, mahusiano, ni vyema tukiangalia jinsi gani tunaweza kuondosha kelele kama hizo. Lakini Mr. Zhao kama ujuavyo ana lake jambo, hakuwa anakubali kila kitu upesi upesi. Na unaona leo basi bosi kubwa ambaye kwa kweli anaheshimika sana katika hoteli hii ni mmoja kati ya watu ambao wana pesa zao nyingi wamewekeza katika biashara hii ya hoteli ambayo basi ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5, anaitwa Mr. Song. Huyu anajua uchungu wa hii biashara na amekuwa akimwamini zaidi binti mdogo Miss Kai ambaye sasa yeye basi kutokana na kwamba baba yake amempa jukumu la kusimamia mambo yote, basi mzee ameamua kuheshimu na anamwamini sana. Kwa hiyo asubuhi tu akaibukia ofisini kwake.
啊，叔叔，
Ndio Kai sasa anamuona, anashtuka sana, anasema mjomba. Na mjomba wake kuchungulia ni ukweli. Hicho ndio kitu ambacho Kai alikuwa anakitazama. Habari zimezagaa katika vyombo mbalimbali vya habari.
本来男欢女爱
Sasa akasema unajua nyinyi ni vijana, ni mbaya sana kuingilia mimi mambo ya vijana.
的不该也应该挑个时候吧，
Lakini mwanangu, usingefanya mambo kama haya katika nyakati kama hizi. Kiprofessional kabisa biashara yetu utakuwa unaiingiza doa.
就成绯闻了。
Skendo kama hizi unajua zitaharibu kila kitu.
不是这样的，叔叔，
Mjomba, si kweli, kile ulichosikia ni tofauti na uhalisia ulivyo.
只是想体。
Sha Yusheng na mimi ni mtu na msaidizi wake tu.
相 信你说的，
Nafikiri mimi nakuamini sana, naamini unachoniambia.
孤男寡女，
Ukiangalia jinsi ambavyo biashara yetu inakwenda hapa hotelini, nafikiri tunahitaji kuangalia kwa namna moja au nyingine mambo yatakwenda namna gani ili tuweze kurejea au kukaa katika muda wetu wa kibiashara kama ilivyokuwa zamani.
对吧？现在
Anasema wakati wetu kwa sasa nafikiri tunazingatia kwamba hatutakiwi kuharibu sura ya hoteli yetu.
Ama basi kizungu anaita image. Sijui sasa kwa Kiswahili utatamka vipi.
你也不
Ni kama anasema hatutakiwi kuharibu taswira ya hoteli yetu kwa namna yoyote.
些问题在
Na najua unajaribu kwa njia mbalimbali kutafuta ufumbuzi wa matatizo yaliyoko kwa sasa. Hebu niruhusu mimi nitakwenda benki kuwaomba watu wa benki na nitapeleka baadhi ya makabrasha ili kusudi waweze kupitia pitia, tusije sasa kujiingiza kwenye shida nyingi zaidi.
不利
Siku nyingine tutahitaji pesa tutakosa.
不是白白浪费掉了。
Sasa ikiwa tutaipoteza hii fursa itakuwaje?
已经是
Akamwambia haiwezekani. Wewe niruhusu mimi kufuatilia hili jambo na tutafanikiwa.
对不起啊，叔叔，都是因
Anamwambia basi unisamehe sana mjomba, kwa kweli nimekuelewa. Hata mimi nimebaki njia panda, sijui cha kufanya, lakini sitamani kukuangusha hata kidogo. Haya, usijali binti yangu, usijali, niko kwa ajili yako. Leo Mr. Song unamuona amekuja, hana furaha, hata kucheka cheka hacheki cheki. Sauti yake pia anaongea, yani jamaa katika waigizaji katika ndani ya tamthilia hii, yani namkubali sana. Inaonyesha ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana katika mambo ya kuigiza. Sasa leo chumbani mwa binti Ma ama Kai, amekuja sasa kijana Yuan Bin.
还是喜欢
Wamekuja kuzungumza vipi, mambo yanakwenda vipi? Haujaacha ile tabia ya kunywa wine kabla ya kulala? Anamwambia kama unakaa wewe kaa, vipi unataka wine na wewe?
买醉山吗？
Mimi nahitaji maji tu.
来找我什么事儿？
没有，我就是过来看看。
Anaulizwa kitu gani kimekuleta hapa leo? Anasema hakuna jambo lolote la maana hata. Nahitaji tuzungumze tu.
问问。
Labda nikadhani unahitaji jambo fulani au kuna hizo habari ulizozisikia ndio maana umekuja humu ndani.
肯定 是假的。
Niseme ukweli tu kidogo, japo kama utanisikiliza ama la. Mimi nimekuja hapa nikwambie jambo moja.
我认识你这么多年了，
Nimekufahamu kwa miaka mingi sana.
也没有人比我更了解你了。
Na kujua kuliko mtu mwingine yoyote.
就是不
Wewe hata usipojieleza mimi nakuelewa.
事儿自己扛着。但是我想告诉你的是，
Kwa hivyo nataka nikuambie jambo moja, nisikilize.
我
Haijalishi utapitia changamoto ngapi, chochote kitakachojitokeza dhidi yako, mimi niko nyuma yako.
时候无条件，
你相信我。
Akauliza, je, wewe unaniamini?
所以啊，你能够像
Kijana akasema nakuamini. Natumai kwamba na wewe utaniamini pia kama ninavyokuamini wewe.
你有什么事儿需要帮忙的时候，
Endapo utahitaji msaada wowote siku za mbeleni, nitakimbia haraka kuja kukusaidia.
找我，把我当做一个。
Hata kama itakuwa utanichukulia hovyo, hata kama utanichukulia kama rafiki, basi mimi nitakusaidia tu. Binti akashukuru akamwambia sawa.
我知道我闯祸了，
Ninajua ya kwamba tayari nimeshakosea. Mara kwa mara ninapopatwa na mambo kama haya, anasema huwa inanifanya najisikia niko mdhaifu sana.
还可以，我只能自己面对，去解决这些问题。
Lakini ikiwa basi nimepata mtu kama wewe unayekuja hapa hivi na unanifariji, na mimi inanifanya nijisikie vizuri sana.
你最近压力太大了，
Hakika umepitia mengi sana Kai.
休息放松一下，
Ni muda wako upumzike sasa na kupoteza mawazo. Lakini sio mwisho wa dunia.
照常升起的。
Kesho tena jua litachomoza. Akamwambia sawa.
天确实不会塌下来，
Ni kweli sio mwisho wa dunia,
可是问题，
lakini matatizo yanazidi.
酒店现在的形势真的已经很……
Kwa sasa hoteli yetu iko katika wakati mgumu sana.
我知道，
Kijana anasema naelewa,
方法一定会有的，
lakini lazima pana njia ya kutatua matatizo yenyewe.
是有熟人的。
Mr. Zhao anawajua watu wengi kule benki.
我根本就不相信
Mimi simwamini kabisa Zhao Qingfeng, nataka nikwambie kabisa.
愿意帮我的话，他早
Huyo kama angekuwa na nia ya kutusaidia angeshatusaidia tangu zamani.
先生帮忙介绍了，不是吗？
Mr. Shao ana watu ambao wanaweza kumsaidia. Nafikiri huyo tunaweza kumwangalia.
手里才能万无一
Afadhali nipitie njia salama kuliko kupitia kwa mtu kama Mr.
别人都是。
Zhao. Kwa kweli katika watu ambao siwaamini ni huyo.
可安，
Akamwambia Kai, hakika umebadilika sana.
是啊，
Binti anaitikia anasema ndio.
都变了。
Mimi na wewe wote tumebadilika sana. Hatuwezi kuwa kama tulivyokuwa zamani. Hapo nje Shao, kijana sasa anaitwa Xia Yuxing yuko hapo, alikuwa anasikiliza mlangoni. Basi ilikuwa ndo muda kijana anaondoka.
我
Haya, tulikuwa tunajadili masuala yetu ya biashara. We nini kimekuleta? Kijana akasema hamna lolote la haraka ambalo limenileta. Nimekuja kujadili na wewe mambo muhimu tu.
下
Sasa Sasa wakati anaondoka Yuan Bin akamuita, "We Shao Shang,
我想跟你谈谈。
nahitaji kuzungumza na wewe." Unahitaji kuzungumza na mimi?
你想说什么？
Unataka kusemaje?
我离可爱远一点。
Natumai utakaa mbali kabisa na Kai.
你现在是以一个什么身？
Ni nini ambacho kinakufanya mpaka uwe na uthubutu wa kuniambia mambo kama hayo? Wewe ni boyfriend wake ambaye ulikuwaga tu, yani ex.
误会。
Nataka nikuambie mimi na Kai tumetofautiana kidogo tu, na mimi namjua kuliko wewe unavyomjua.
哎，对，
Usilete skendo za hovyo hapa hotelini, utaharibu biashara.
夏行，
Unanisikia Shao Shang?
看清你自己的身份。
Ni vyema ujitambue wewe ni nani kabla hujatuletea matatizo zaidi.
韩，
Akamwambia, nisikilize Mr. Han.
我想你误会了，
Nadhani labda pengine unielewe vizuri wewe.
我跟可爱之间的事。
Lolote linalomuhusu bosi Kai na mimi halikuhusu wewe hata kidogo. Naona wanaume wanatunishiana vifua. Hey, hatari sana.
不管你怎么，
Haya, sijali vyovyote utakavyonifikiria wewe.
我知道，
Inafaa uelewe na wewe ninachokuambia.
就是两个世界的人。
Wewe na Kai, yani ni dunia mbili tofauti. Maneno hayo hayakumsumbua hata kidogo kijana.
这么说，把你当情敌。
Akamfuata Yang Li. Huyu jamaa sasa ndo mshindani wako kwenye mambo ya mahusiano. Wewe unakuja kuniambia mimi ili iweje?
可是这么晚了。
Lakini nafikiri amekuja kuripoti hili jambo, muda umeshaondoka kabisa.
哎，等等，
Mwanzoni tulikuwa tunaelewana hivyo. Akamwambia, sikiliza nikwambie. Wewe si unafanya kazi hapa?
当然是他。
Wewe unachofikiria na unafikiria nini? Mimi nataka nikwambie tu huyu ndo mshindani wako. Asikusumbue kichwa hata kidogo.
行啊，孙赛，
Tena hii ndio nzuri sasa.
你还敢说我教你？
Hapo sasa itakusaidia na wewe kuweka bidii na juhudi ukiwa unamaanisha nini.
说
Akamwambia acha ujinga wewe.
你要对他来说是个无所谓
Kama kuna mtu ambaye basi anaweza kukuchallenge ni yule kijana.
前男友的事儿，所
Jiangalie sasa kati ya wewe na yeye. Ni kweli hamfanani, lakini jiangalie sasa utafanyaje ili uweze kufanikiwa.
是你妈
Akamwambia sikiliza, fanya haraka. Pambana, hakikisha kwamba unamuonesha bosi wako kwamba wewe ni zaidi ya yule.
错，哎，行，
Kwa mimi nataka nikwambie, nafikiri nikikuangalia wewe na yeye, hapana, hamfanani hata kidogo.
成了实质性的，这
Kaka, acha kukata tamaa kirahisi.
不能急，你稳住。
Nenda kapambane, hakikisha mpaka unafanikiwa. Kijana baada ya kupewa moyo kidogo, naona vikamuingia akilini.
你说是不是？
Haya, nafikiri hii kitu ni ukweli.
开了。
Maana yake muda mrefu hakujatokea habari za sampuli hii.
夏哥，你怎么还敢来这个是非？
Brother Shia, ni nini hizi kelele kelele zinazunguka kila pahali?
是和马总去正经。
Ni mjinga mmoja tu, huyu ndo alinishauri kufanya kitu, alafu nimeenda huko nimepigwa picha.
了？你看这照片。
Lakini sasa unaona picha zimezagaa, unafikiri hoteli yetu itakuwa kwenye wakati gani?
现在是酒店的危险时刻，
Mimi sasa imefikia wakati sijali tena tutapitia katika hali gani.
这想做。
Ninachoangalia sasa, naanza kupambana na maadui zangu.
哎，夏哥，真的
Wewe mpuuzi, unataka kuleta masiara kwenye kazi eh?
不止你和马总的绯闻，还有前段时间那个各种找事的女客人，看看她和各种男客
Na kukumbusha tena, kwa picha kama hizi kaka, nafikiri ungeweza kufukuzwa hata kazi.
是风月场所。
Unaona kitu kinachoonekana katika mitandao.
错呀。
Yaani sisi tuko hapa hotelini kwa muda mrefu sana na hatujawahi kuingiza hoteli katika skendo kama hizi.
我终于知道陆真真说什么了，
Naweza kusema sasa naelewa ni kwa nini bosi wangu amekasirika sana.
这都能被你看出来。
Hebu tuzungumze jambo dogo kidogo.
我要是练，
Pana jambo nahitaji unisaidie. Wewe bwana ulinikataa mara ya kwanza, nikusaidie kitu gani?
等到你们俩的绯闻都爆出来了，
Unajua sikujua kwamba mara ya kwanza baada ya kukaa karibu na wewe na nini ungekuja kunichukulia poa baadaye, lakini nilishakwambia pia baadhi ya vitu, kama huko karibu na mimi unaweza kujikuta huko kwenye hali mbaya zaidi.
没想到那也不能怪你，你怎么
Naomba nikupe moyo pia, lakini hii si kosa lako.
人生中
Huu ni wakati wako. Kama ukipitia katika hali kama hii, ujue ndo umeanza kuwa mkubwa.
传绯闻也好，
Mimi nina uzoefu na mambo kama hayo.
假象，
Ni kawaida kupata skendo,
绝对不可能是单一。
ni jambo la muda tu, litaondoka.
希望可爱好，
Na nina imani kwamba hakuna mtu yeyote ambaye basi anaweza kukuzidi katika nafasi ulionayo kwa sasa.
所有的事情爆出来，
Na kwa kawaida zikitokea skendo kama hizi, ujue basi unaanza kuwa mtu muhimu zaidi.
陷害，
Una maana kwamba kuna mtu pia atakuwa ndo ameniingiza katika hili jambo kwa makusudi.
认栽，
Akamwambia, wewe unafikiriaje?
我还以为我赢了
Mimi nilidhani kwamba ndo nimemaliza, lakini nagundua si hivyo.
没事没，
Kwa hiyo unataka kuniambiaje?
知不知道那个人是谁啊？
Hivi unajua, hebu unaweza ukaniambia ni nani atakayekuwa ametengeneza haya yote yakatokea?
呢，都是那
Nafikiri pengine kama kuna mtu atakayekuwa amekuingiza katika huu mkumbo, basi itakuwa ni mtu anayefanya kazi hapa hapa hotelini.
我去了啊。
Hebu niondoke mimi. Sasa Mr. Shah anamtafuta mtu ambaye amemuingiza katika skendo mbaya za mahusiano ya kimapenzi na bosi wake. Tunaona kuna mtu anatabasamu hapa akiwa anatazama huko katika mitandao, na basi yaonesha wazi mtu huyu pengine ana hila zake, na ndio maana mara kwa mara tunapomuona tunamuona simu zake anaongea kwa siri tu. Hapa anaongea na Mr. Song tena.
盛世吧？
Hebu nikuulize, wewe ndio umetengeneza hizo kelele kelele na hizo rumors, hayo makelele sio?
续 贷成功了怎么？
Sasa tusipofanya hivi bosi, tutafanikiwa vipi? Wewe mjinga, yani Kai sasa ndo anairudisha hoteli katika nafasi yake, lakini wewe uko busy kufanya kazi za kuharibu tu mambo.
为了眼不成啊！
Kwa nini unafanya mambo kizembe?
我跟你说的很清楚，
Nafikiri mara ya mwisho nilikueleza wazi kwamba nini ambacho unatakiwa kufanya. Kwa nini unaenda kizembe namna hiyo?
还会让他有所提防。
Unajua kama utatuweka kwenye wakati mgumu.
您
Nafikiri basi nisikukwaze bosi. Kwa kweli kweli nitakuwa nimeharibu sana. Umeona eh? Kwa hiyo huyu jamaa basi anaitwa Mr. Zhao ndiye ambaye alitengeneza skendo zote mbaya.
刚才有人投诉您开关门，
Bibi, kuna mtu kidogo amekuja kuripoti, analalamika kwamba wewe unafungulia mziki sana na unakuwa unasumbua mpaka basi sasa amekuja
是我
干活儿。
kulalamika. Lakini mara chache ndo tunawasha mziki mjukuu wangu.
帮忙的
Basi hebu tusaidie, utakuwa kidogo ili usisumbue wateja wengine, utafungua kidogo sana kwa mbali.
啊。
Na nikuulize kidogo, unaweza kunisaidia kumtafuta mtu?
您想
Akauliza mtu gani huyu? Akamwambia Shu Xian.
孙倩。
Sasa Shu Xian ni demu wake. Kwa hiyo sasa bibi anamtafuta. Kwa nini anamtafuta tutajua. Wakati Miss Ma akiwa yuko busy na shughuli zake, basi Mr. Xiao Xing alikwenda ofisini mwake akamwambia, we vipi, mbona unaingia ofisini bila kugonga? Ah, nimeona nikigonga nitakusumbua, so nimeona nije tu, maana yake nakuja hapa ofisini mara kwa mara. Ninajua kwamba unaniona sasa mimi sina haja tena ya kuwa hapa ofisini.
还有一大堆。
Hebu nisikilize kwa makini kabla hujaenda mbali. Hebu fanya kazi kwa juhudi.
马总，
Hayo mambo mengine niachie mimi. Akamwambia Miss Ma, niko hapa kwa sababu nahitaji tuzungumze biashara.
办 事儿的。您知道您这次
Sasa namwambia hivi, unajua kwamba ni mbaya sana kushirikiana mimi na wewe katika kazi alafu nikaonekana imeshindikana, yani kwamba tumeshindwa.
症结在哪儿吗？不 了解文化。
Ni philosophy yetu hapa China kushirikiana katika shughuli, kwamba mtu anakuwa na msaidizi wake, tunatakiwa kupambana.
就拿这次的事件来说吧，
Mambo yaliyojitokeza hivi karibuni bado hata licha ya kuwa yananihusu mimi, ulitakiwa pia ushirikiane na mimi.
我想以你的
Pana mtu lazima atakayekuwa ananifanyia hivi ili kusudi kuharibu picha halisi ama taswira ya biashara yetu ya hoteli.
这事也怪我，
Unapaswa kuelewa pia tunapoingia katika mitego, usikubaliane na kila jambo.
没能及时给你补课。
Si tu kusema kwamba nimekuja kukushauri, ila kukuomba kama kungewezekana tushirikiane katika baadhi ya vitu basi.
行了，
Basi nimekuelewa.
杀人的文化，
Pana mtu pengine kweli atakayekuwa basi anafanya haya mambo kwa makusudi.
我们是服务行业，
Sasa sisi tuko katika kiwanda ambacho tuna kazi yetu ni kutoa huduma na tunakutana na watu mbalimbali.
看看你，蜡黄面，
Hebu jione jinsi ulivyochoka.
我有吗？
Nimechoka.
当然有。
Bila shaka unaona jinsi ulivyochoka.
那怎么办呀？
这样吧，
Akamwambia hivi, unajua kwa nini? Hebu niruhusu nikupeleke mahali ambapo utaweza kupumzika. Hatimaye safari inafungwa, wanaondoka mtu na bosi wake. Hii si mara ya kwanza basi kwa kijana Xie Yuxing kupata nafasi kuwa na bosi wake, wakaenda private trip na wanakwenda leo tena katika trip nyingine na yaonesha wazi basi watu hawa wako karibu sana, hata kama mara nyingine ikitokea basi wamegombana, lakini unaona kabisa kwamba huwa wanaelewana haraka sana.
不让我变得担心，留下匆忙
Acha tushuhudie basi yote kwa yote nini kitakachotokea huko wanakoelekea.
的旅行。
Walienda katika trip wakazunguka sana, kijana alimnunulia zawadi bosi wake. Wakapita katika maeneo ambayo basi yalikuwa ni ya kufurahisha, kuna vitu vya kutazama. Inaonyesha basi wazi kwamba imewapa picha halisi Ya kwamba wanaendana kwa mengi.
现在心情。
Basi akamwambia vipi, umekula ice cream, umeenjoy eh?
当然了，是 可以消除一切，
Jamaa anasema bila shaka. Katika maeneo kama haya unapokwenda ukipata nafasi ya kula vitu vizuri, basi vinakupunguzia na mawazo kidogo.
就会变好了。
可是每天吃这么多的话，我会变成猪哦。
Basi akamwambia hebu nikuulize, ni kwa nini umenileta sehemu kama hii?
是成功的。
Nimekuleta sehemu kama hii ili kusudi pia uweze kupunguza mawazo na mambo mengine pia upande wako yaweze kwenda vizuri.
经常觉得
Usahau yale yote ambayo umekumbana nayo katika siku za hivi karibuni.
要跟谁说啊？
Basi baada ya kujieleza, binti akamwambia, kijana akamwambia basi usijali. Kuanzia sasa ikiwa utakutana na hali yoyote ile ambayo inakufanya usijisikie vizuri tu, basi nakuomba uniambie, mimi nitakusaidia.
什 么不开心的地方？树洞发誓，绝对保守秘密。
我今天才刚刚知道，
Basi bosi wake akamwambia ikiwa hivi ndivyo ambavyo unataka iwe, basi mimi nikushukuru, lakini pia umekuwa ukinisaidia mara kwa mara.
也就存在一个很大
Kila ninapokuwa katika hali kama hii, wewe umekuwa wa kwanza kunisaidia niondokane na hali ya msongo wa mawazo.
的威胁。不告而别，人
Nafikiri wakati mwingine unaponiambia tu kitu chochote kinachohusiana na mimi kuwa na furaha, basi hali yangu inabadilika hapo hapo.
这一切，
Anamwambia unajua, hata na mimi nimepitia mambo mengi sana katika utoto wangu wakati ninapokuwa, nikwambie tu nimepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo mtu pekee ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa karibu alikuwa ni Mr. Han, ambaye hata hivyo basi alipotea kabisa ghafla tu anakuja kutokea katika kipindi kama hiki.
可是
Ndio maana unaona hata ninapofikiria basi ukweli ni kwamba huwa anajikuta katika hali ngumu sana.
他选择了无条件相信我，我很感动。
Mimi naguswa sana kujua ya kwamba basi yeye ni mtu ambaye anaonesha kuniamini licha ya kuwa nimepitia katika hali ambayo watu wengine wanaweza wasiniamini. Hata hizi skendo za hivi karibuni, yeye pamoja na ugomvi wetu bado ni mtu ambaye amechagua kuniamini mimi tu.
有感情吧，会心痛，会伤心，
Hasa wakati wamesimama hapo, kijana anazungumza kimoyomoyo, anasema popote pale utakapoenda nitakuwa pamoja na wewe, na lolote utakalokabiliwa nalo basi na mimi pia nitakusaidia.
不管是谁先迈出这一步，都会变得狼狈不堪。
Binti anamwambia katika mambo yote tunayokumbana nayo au kukutana nayo kila siku, basi kusema tu hiyo ni mitihani ya kila siku, yote yatapita.
无法迈进，
Moyoni kijana anasema bila shaka hii ni mitihani tu ya dunia, hakuna kinachobaki siku zote, yani hakuna kinachodumu siku zote, shida au tabu hazidumu.
但是有些。
Utafika katika hali ambayo basi ni ya furaha. Unaona jinsi ambavyo binti ana mawazo, anawaza kweli kweli. Hii yote basi ilimfanya kijana ajue kwamba kweli binti anampenda, lakini kusema ukweli bado haijafikia ile level ya kuambiana ukweli. Sasa leo anamwambia nimekuleta hapa, nataka upumzike, upoteze mawazo yako yote. Ukiwa hapa basi akili yako yote iwaze tu kwamba basi upo nje ya ofisi.
谢谢你，夏雨。
Akamwambia asante sana Xia Yuxin.
哎，说完以后，
Natumai kwamba kwa sasa najisikia furaha zaidi kulinganisha na awali. Maneno hayo kutoka kwa binti mwenyewe. Ni mtu na bosi wake. Hapa ni Miss Kai na hapa ni Xia Yuxin. Basi wako pamoja. Kapelekwa kwenye tempo kubwa sana. Ni sehemu ambayo kuna mambo mengi kabisa.
我说过多少遍了，我不
Sasa kuna wageni wawili katika hii hoteli, ni wazee kwelikweli. Huyu ni babu na yule ni bibi.
没事的时候，
Bibi anamwambia kila mara nimekuambia, yani unatakiwa uhakikishe kwamba unafuata ushauri wangu. Usiache kunywa dawa.
你这样啊会吓走孙女的，知道吗？
Najua kama hapo ulipo una mawazo mengi kwa sababu unaamini mjukuu wako amepotea.
老伴儿，老伴儿，
Sasa bibi anamuita mume wake, huyu ni mume wake kabisa wa ndoa. Hapo anamuita honey, honey. Lakini mzee amelala. Sasa wakati mwingine anapomuitaga alafu mzee anakuwa kimya, bibi anakuwaga anaogopa sana. Anahisi labda pengine mzee atakuwa ndo kashakata ni. Unajua kukata moto. Haya basi, leo mtu na demu wake hao walikuwa wanaelekea kupanda lifti.
等等等等，
Bonyeza tena, hebu subiri kwanza.
我 休息的早。
Mara nyingine unaendaga kulala lakini kelele zinakuaga, yani haunisumbui kabisa.
不过，
Mbona leo umenisumbua sana? Kuna mzee mmoja, bibi mmoja ameniambia anakutafuta, shida ni nini?
等，
Subiri kwanza nikwambie.
这每次都叫我倩倩，而且叫的
Kuna jambo limenijia akilini. Kuna wapendanao wawili wanaitwa Chian Chan.
放心吧，这点
Ah, basi ngoja nisikusimulie chochote. Mimi niachie tu hilo, nitalifanyia kazi.
行吗？
Mbona sikuelewi?
吗？不，
Hata kama nikikwambia chochote sasa hivi utanielewa.
但这件事也不是
Mbona hata sio issue sana. Nisikuelewe kwa nini? Si uniambie ni nini ambacho kinaendelea?
特别好。
Mambo mengine mbona kama nikikuuliza unakuwa upendi kunisikiliza?
放心吧。
Sasa we tulia, kuna jambo ambalo nitakueleza baadaye, ni jambo zuri sana.
哎，棒棒的。
Haya mtazamaji, tutakutana kwenye ukurasa utakaofuata. Itakuwa nafikiri hiyo ni episode ya 24. Acha tuishie hapa kwa chapter hii, alafu tutakuja kuendelea na story hii, tujue nini ambacho kitaendelea kuanzia hapo tulikoishia.